Wa shughuli.
Leo hii tumefanikiwa kufika katika kata ya Kitewele, wilaya ya Ludewa, na tukiwa katika ziara ya Mbunge tumeweza kuona mambo mengi sana na wananchi wameweza kueleza vitu vingi sana, ikiwemo ni malalamiko yao juu ya barabara na kuomba kuimarishiwa juu ya ununuzi wa mazao yao ya kahawa na vitu vingine. Ulikuwa nami Ivan G. Fuatana nasi kupata historia nzima ya ziara ya Mbunge.
Mimi mapendekezo yangu au ombi nilikuwa naombea kwenye upande wa barabara. Ni kweli wananchi wa Kitewele tunapata changamoto sana kupitia hii barabara. Mheshimiwa Mbunge, umetaja vijiji vingi ambavyo vina nini, vina changamoto ya barabara. Tunaweza tukasema huenda pengine bora ya hivyo vijiji barabara inapitika, lakini sio kwa sisi hapa Kitewele. Kwa sababu gani naongea hivyo? Hapa Kitewele tuna zahanati pale ng'ambo. Kinafikia kipindi mama anakuwa mjamzito, wafawizi pale ng'ambo wanashindwa namna ya kufanya ya kumsaidia yule mgonjwa ambaye amepatwa na tatizo. Inabidi itumike mbinu ya usafirishaji au kutafuta chombo cha kusafirisha yule mgonjwa ili aende kwenye hospitali ya wilaya au hospitali kubwa, ili mradi mgonjwa apone. Huwa inashindikana mpaka inafikia saa nyingine mgonjwa anakufa, anatupotea machoni huku tunaangalia, kwa sababu mbinu tunazozitumia sisi kwa ajili ya kusafirisha wagonjwa ambao wanapatikana pale zahanati, inabidi mpaka tuanze huenda tatizo limepatikana usiku saa 8, inabidi sasa yule ambaye ana mgonjwa amwache mgonjwa na mganga, alafu aondoke kwenda kufata sasa watu kila nyumba kupisha hodi. Akipisha hodi, atakapoenda kuwatafuta wale watu, kufika pale inabidi tena tuondoke tukatafute mwanzi kwa ajili ya kumbeba mgonjwa ambaye amefanya nini, amezidiwa. Sisi kama wananchi, kwa kweli hili hapa, ndugu mheshimiwa Mbunge, tunaongea kwa uchungu na tunaomba msaada kuhusu upande wa barabara la kwanza, na kwa kuhusu upande wa kutusaidia wagonjwa pale ng'ambo ili waweze kufika sehemu husika kwa ajili ya matibabu ili aweze kupona. Leo tumesomewa hapa wananchi wapo 1080 na utakuja awamu nyingine utasikia wagonjwa wananchi hapa Kitewele tupo 900 kwa sababu tunapungua kulingana na usafirishaji duni wa wagonjwa kutoka hapo na kwenda hospitali nyingine, kwa sababu hizi hospitali huwa zinashirikiana. Hata tukifika wilayani pale mgonjwa amezidiwa, huwa inapigwa tu simu, tunaomba ambulance inawasilisha mgonjwa, anafika kwenye hospitali nyingine, lakini mgonjwa anapona kwa muda maalum. Na katika barabara yetu hii ni kweli hapa huyu TARURA ametuambia, amesema kuna anafanya sasa utekelezaji. Tunashukuru kwa hilo, lakini wakandarasi wetu wengi wanaoomba kusimamia hii barabara bado wanatunyanyasa sisi wananchi. Watafika saa hizi watachukua fomu, watapokelewa na TARURA, lakini katika utendaji kazi wa hii barabara watafika pale watalandalanda tu, wakishalandalanda wenyewe wanaenda, lakini bado kuna msimu wa mvua. Ikishafika ile mvua inanyesha, ile barabara inaharibika kabisa, lakini yule mkandarasi hela ameshaipokea, amepokea, amelipwa, lakini sisi huku bado tunanyanyasika namna ya kuwasafirisha wagonjwa na namna ya kujisaidia sisi. Asante.
Nina ombi au lalamiko kidogo. Sisi hapa Kitewele ni wakulima wa kahawa katika kijiji hiki, na mheshimiwa mkuu wa wilaya anasema vijana changamoto kubwa tulime kahawa, lakini kijiji chetu hiki hakitoi bei elekezi. Tunatumia vyama vya msingi. Hivi vyama vya msingi, natoa takwimu kidogo, toka mwaka 2018 katikati hapa kulikuwa bei kilo moja 2700 kwa mkulima, imekuja 3000, imekuja 3500. Je, ni halali mkulima wa Kitewele apate kwa bei hizi? Tunaomba kuwa vyama vya ushirika ambavyo vinaweza kutusaidia na viwe na kamati yake. Asante ndugu Mbunge, lalamiko hilo ni kubwa.
Jina naitwa Lucy kwa Kapinga.
Endelea.
Ombi langu lipo kwenye biashara. Sisi hapa Kitewele uchumi wetu ni mgumu, tunafanya biashara ndogo ndogo. Kwa mfano kama mimi binafsi nachoma tu chips.
Mtendaji ananiambia nitoe ushuru shilingi 15,000, wakati mimi mwenyewe kwa mwezi siwezi nikaingiza shilingi 15,000 kwa uchumi wa hapa Kitewele. Hilo tatizo. Kwa mfano kama hivi maandazi yale pale tunaambiwa tuchukue ushuru shilingi 15,000 kupitisha tu maandazi mitaani, hadi watu tunashindwa kufanya biashara.
Mimi ndo wazo langu lilikuwa
Na wewe ndo lilikuwa hilo hilo?
Ndio. La pili, mimi kama mimi ni mchezaji wa mpira, kwa niaba ya wachezaji wa mpira Mbunge, tunaomba sana msaada wa mpira na jezi.
Sawa.
Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Ludewa, baada ya kusikia changamoto za wanakijiji cha Kitewele, aliweza kutatua baadhi ya changamoto papo hapo na pia aliweza kuahidi kuzifanyia ufumbuzi kwa changamoto nyingine. Wananchi wa kijiji cha Kitewele waliweza kufurahishwa sana na majibu ya Mheshimiwa Mbunge.
Mimi nitatafuta bati 40 Kwa ajili ya nyumba ya mwalimu. Sawa. Na bahati nzuri walimu wale niliwaita pale, mmewaona? Ndio. Lazima tuwapende. Sawa ndugu zangu. Hao ndio wanaosaidia watoto wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, tuwasiliane juu ya hili. Wakishaanza msingi, wakianza kuinua hivi, na mimi nitatekeleza ahadi yangu. Nafikiri bati 40 nyumba mtu anaishi, si ndio? Ndio. Kubwa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, hoja nyingine ya maji naomba niichukue tukaifanyie kazi. Hoja ya mtego wa radi nitakwenda kwa meneja wa TANESCO, lakini vile vile naona na hapa umeme hakuna, si ndio? Tutaenda kuona hiki kijiji kiko kwenye utaratibu upi, kwa sababu maelekezo ya rais wetu ni kwamba kila kijiji kipate umeme. Sawa sawa ndugu zangu. Alafu kuna hoja ya kanisa la RC, nitashauriana na mheshimiwa diwani. Sawa ndugu zangu, tutatoa taarifa chochote kile, sababu hii wilaya jamani kubwa, makanisa vijiji viko 77. Kwa hiyo chochote kitakachokuja hicho hicho. Sawa.